Yeah, kwanza kimsingi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Moro Kids na tumefuzu kwenda kwenye raundi ambayo inafuata. Mechi ilikuwa ni ngumu sana, power play ilikuwa ni kubwa. Tuwapongeze Moro Kids, wameonyesha kweli kuna kitu ambacho walikuwa wanakuja kukitafuta kwenye mchezo wa leo. Sisi kama club mchezo huu tulikuwa tumeutem kwenye maeneo mawili. Moja ni kutengeneza ile winning mentality, sio? Tumetoka kushinda mchezo uliopita dhidi ya Ken Gold, tulikuwa tunahitaji kushinda mchezo mwingine kwa ajili ya wachezaji, management na technical staff wawe kwenye hiyo hali ya kwamba tunaendelea kushinda kwa ajili ya kuongeza confidence na vitu vingine kama hivyo. So hilo ni jambo la kwanza, kwa tunataka tushinde mchezo. Jambo la pili ilikuwa ni maandalizi. Huu mchezo pia tulikuwa tunautumia kama maandalizi kuelekea kwenye michezo yetu miwili ya ligi kuu ambayo tunaenda kuicheza kule jijini Dar es Salaam dhidi ya JKT pamoja na KMC. Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa iko very tricky, unaweza kuona hata lineup ambayo walimu wameitumia kwenye mchezo wa leo. Mechi ilikuwa ni ya hesabu kubwa sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, pamoja na hesabu zote hizo tumefanikiwa na tumeweza kufuzu kwenda kwenye raundi ambayo inafuata.
Taarifa zilizopo ni kwamba mnaondoka leo kwenda kuwafuata JKT pamoja na KMC kama ambavyo umeweka bayana. Mikakati yenu katika michezo miwili, mnaenda kucheza na timu ambazo kimsingi zipo kwenye hali nzuri zaidi ya mliopo ninyi. Target yenu ni ipi, Moze?
Sisi kwenye michezo yetu mitatu ya mwisho kukamilisha mzunguko wa kwanza, Ken Gold, JKT pamoja na KMC, malengo ni kuvuna alama 9 kwenye michezo mitatu ambayo imesalia. Kusema hivyo haimaanishi tunacheza na timu nyepesi, lakini ni lazima kila mmoja kwenye timu yetu awajibike, uongozi wafanye maeneo yao, technical staff pamoja pia na wachezaji. Kwa hiyo kila mmoja anafahamu tunaenda jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya nini. Kwa hiyo mimi naamini kuwa kila mmoja akitekeleza majukumu yake tutafanikiwa kwa asilimia kubwa sana. Ni mechi ngumu, tunacheza na timu ambazo kama ulivyotoka kuzungumza ziko kwenye nafasi nzuri kulikoni sisi, lakini ni lazima tupigane tuhakikishe kweli tunaweza kufanikiwa. Kwa hiyo ni ukweli ni mechi ngumu, lakini sisi kama klabu malengo yetu ni kuhakikisha tunavuna alama zote ambazo zimesalia kwenye mzunguko wa kwanza ili tuanze mzunguko wa pili tukiwa tuko kwenye maeneo mazuri na alama nzuri.
Moze, mmeanza kufanya usajili kimya kimya. Baadhi ya wachezaji wanahusishwa na ninyi, lakini pia wanaonekana karibu nanyi. Hii ni ishara kwamba mnahitaji kutengeneza kikosi bora cha kupambana raundi ya pili.
Kobeto na waandishi wengine niwaambie tu, mzunguko wa kwanza tumepitia mengi magumu, machungu, tumeumia, kuna muda pia machozi yalitoka, kila kitu kilifanyika. Lakini niwaambie kiukweli, sio kwa kujisifia, sio kwa sababu naiongelea timu hii, mzunguko wa pili mambo yatakuwa mazuri. Kuna wachezaji wanatajwa, wanazungumzwa, inawezekana kwa wale ambao wamefika au wanaokuja ni zaidi hata ya mara mbili kwa hao ambao wanatajwa. Bahati nzuri ni kwamba kwa saizi focus yetu ni michezo yetu miwili iliyobakia dhidi ya JKT pamoja na KMC. Kwa hiyo kwa sasa hivi hatuko tayari na hatuwezi kukaa tukaanza kujadili mchezaji fulani ameingia, mchezaji fulani anatoka, nani ataingia. Kwa sasa hivi
Lakini kuna maboresho makubwa yanakuja.
hili sio jambo la siri, hili sio jambo la siri. Taarifa ya kata raia baba majeshi Minziro imeshakwenda kwa management na nashukuru uongozi wangu ameshaanza kufanya kazi kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwa sasa hivi hayo mambo mengine huko ya uongozi kwenye upande wao yanaendelea, lakini akili na mawazo ni kuelekea kwenye michezo yetu hii miwili. Ikiisha hii michezo miwili, mashine hizo ambazo zinasemwa zingine hazijazungumzwa hata nusu zitaanza kushuka hapa. Alafu
Akiwemo Kevin Yondan na Kaseke.
wewe wasema inawezekana wakawa hao hata zaidi ya hao. Muda ukifika, wala sio jambo la siri.
Mwingine ambaye hajatajwa ni nani? Mwingine ambaye hajatajwa hata mmoja.
Wachezaji wako wengi sana. Yaani kwenye orodha ya wachezaji ambao mimi nawajua ambao wanakuja, kuna wachezaji hata tu tetesi hazijawataja. Yaani sio kuja tetesi tu hazijawataja.
Tuambie moja. Leta moja.
She. Sasa exclusive tena navunjaje sasa hizi nasemaje?
Sikiliza.
Wewe kuwa mvumilivu, muda ukifika wa kuzungumzia habari za usajili, taarifa utazipata. Naona tu saizi mmekimbia. Kevin Yondan nasikia tu. Nikisoma hivi mara nasikia nasema jamani, hao waandishi hizi taarifa muda ukifika mbivu na mbichi zitajulikana, wala haina haja ya kutumia nguvu kubwa. Lakini nikuambie tu, huu mzunguko wa kwanza ambao tunaenda kumaliza kwenye michezo miwili, yale mateso ambayo tuliyapitia kwenye mzunguko huu ndio yanakoma, alafu sasa tunaanza kuheshimiana vizuri.
Asante.